Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Napenda leo nikupe siri ambayo inawezekana ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukitafuta kwamba utajiri chanzo chake nini, mafanikio chanzo chake nini, na ili niweze kuwa na utajiri wa kweli, utajiri ambao utaweza kunibadilisha mimi, utaweza kuniinua, utaweza kunifanya nizidi kufanikiwa, na ile pesa isiweze kuondoka, ile pesa isiweze kupotea, na ile pesa isifikie hatua ikaondoka kabisa kwenye maisha yangu. Ni kwa muda mrefu umekuwa ukifanya biashara, lakini unashangaa chuma ulete hakatiki kwenye biashara yako. Inawezekana umekuwa umefanya biashara lakini pesa inakuwa inapotea ovyo. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukifanya biashara lakini bado yale mafanikio, kile kibali na kule kustawi kunakuwa hakutokei kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikupe siri ya utajiri, na utajiri wa kweli unatoka kwa nani, unapatikanaje, na kuna siri gani katika kutafuta utajiri. Leo nataka nikupeleke kwenye andiko takatifu kupitia Hagai 2 kuanzia sura ya 6, amini, kuanzia sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu watu wengi hapa duniani wanatafuta fedha lakini hawajui asili, wapi chimbuko ya fedha hiyo itapatikana. Twende moja kwa moja. Ukisoma Hagai 2 kuanzia sura ya 6 inakwambia hivi kwamba kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Nataka nikwambie kwamba ni kwa muda mrefu sana pesa yako ambayo ulikuwa unaitafuta ilikuwa inaenda kusikojulikana. Ni kwa muda mrefu sana unatafuta utajiri, lakini hujui usimamie na uwe na nguvu gani isiyoonekana ili uweze kusimama na wewe kwenye process nzima ya kutafuta utajiri. Giza au kitu chochote kibaya, mikosi, hasara isiweze kukupata. Lakini leo nataka nikupe uhalisia wa maisha yako. Leo ukianza kuchukua pesa halali kutoka kwa Mungu, ukianza kutegemea njia za Mungu na ukasoma huu mstari wa Hagai sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9, ukaufanya kama sehemu ya maisha yako, nataka nikupe uhakika pesa itamiminika kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu ameshasema kwamba chochote kinachotamaniwa na mataifa kitakuja kwako. Ni vitu gani vinatamaniwa na mataifa? Bila shaka ni magari mazuri, biashara nzuri, utajiri mkubwa, kibali, nyota, siasa nzuri, yaani kuwa ni mtu ambaye unang'ara hapa duniani. Kwa hiyo utajiri unaoutafuta kwa siku hizi zote umejificha kwenye Hagai 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Leo ukilisimamia neno hili na kupa uhakika, ndani ya muda mfupi utajiri utaanza kuandama, mafanikio yataanza kuandama, milango ya kupata, milango ya kufanikiwa, milango ya kuwa mtu bora, nyota yako kung'ara, utajiri kuanza kukufuata usiku na mchana, utaanza kuandama. Ni kwa muda mrefu sana umekuwa umefanya kazi za kuchosha kama wakina Petro. Ni kwa muda mrefu sana umefanya kazi bila malipo, bila kupata faida, lakini leo ukisimamia hili neno na kupa uhakika, ndani ya mwezi mmoja tu utanipigia simu ukinishukuru, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.